Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama mtazamaji wetu ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kuturn on ama kubofya hiyo alama ya kengele ambayo itajitokeza katika simu yako. Upo na mie mtangazaji wako Miss Kidzee. Unaambiwaje siku zote? Panapo ukweli mwambie mtu ukweli, lakini pia mtu anapokosea basi inabidi mtu umwambie, kwa sababu siku zote makosa ndio hufanya mtu aweze kujirekebisha na hatimaye mtu mwisho wa siku aweze kufanya vitu vilivyokuwa sawia zaidi. Lakini siku zote unaambiwaje, kile kitu pale unapojisikia ama pale unapohisi hapa bwana mtu amefanya vyema, basi inabidi umpe sifa zake, na pale unapofanya kitu na kile kitu ambacho hujatarajia mtu atakifanya, basi inabidi we mwenyewe pia usimute uweze kuyatoa yale maoni, kwa sababu siku zote unaambiwa bwana, msema la ukweli ndo mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Hivyo pia basi mwanadada Zari leo ameamua kufunguka na kusema yale ya ukweli. Na pia mwanadada Zari tunajua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ni shabiki mkubwa sana mwanadada ama msanii kutoka kule Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha. Hivyo basi mwanadada Zari kuna kitu ambacho yeye kimeweza kumuumbua kidogo, lakini si kumuumbua kwa sababu yeye ni msema la ukweli, na kitu hicho bwana ni kuhusiana na ile show kubwa ambayo mwanadada Tanasha aliweza kuifanya, ama ile party yake ambayo aliweza kuifanya pale juzi kati kwenye tarehe 11 ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la All White Party. Lakini bwana mwanadada Zari leo ameamua kusema na kusema la ukweli. Mwanadada Zari kitu alichokisema mimi pia nimependa. Mwanadada Zari amefungua na kusema kwamba hakuamini kwamba ni jinsi gani Tanasha angeweza kukusanya mashabiki wengi, licha ya kukusanya mashabiki wengi, lakini pia kukusanya na baadhi ya wasanii wakubwa kutoka kule Kenya, kwa sababu yeye aliona Tanasha ama yeye alikuwa anahisi Tanasha kwa sasa hivi ni msanii mdogo na bado hajafikia katika kiwango hicho. Hivyo basi mwanadada Zari tumeona ni mwanadada ambaye kusema ukweli ametoa yale ya rohoni yake, ametoa katika moyo wake na ameweza kusema kile kitu ambacho kwake alizania Tanasha hawezi kukifanya. Lakini siku zote unaambiwa umzaniaye ndiye basi si ndio kitu ambacho kimeweza kutokea hapa kwa mwanadada Zari kwa Tanasha. Alimzania Tanasha ni msanii mdogo, alimzania Tanasha ni msanii ambaye hawezi kufanya vitu vikubwa, lakini kusema la ukweli bwana, Tanasha ni msanii ambaye amekuja katika kipindi kidogo, kipindi yani muda mchache, lakini mambo anayofanya ni mambo makubwa sana sana sana. Ni kweli mwanadada Zari anaweza akasema hivyo kwa sababu kwa kipindi ambacho Tanasha ameingia katika tasnia hii hana hata mwaka, lakini mambo anayoyafanya bwana ni zaidi ya mtu ambaye ana miaka. Hivyo basi kitu alichokisema mwanadada Zari kwake yeye kipo sawia, lakini kwa namna nyingine mambo bwana yamebadilika sana. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba yeye kama yeye, Zari kama Zari the Boss Lady, hakuamini kabisa kwa kile kitendo cha mwanadada Tanasha, Tanasha Donna nikimaanisha kujaza ama kukusanya baadhi ya mashabiki wake wengi sana katika ile show yake kubwa ambayo aliweza kuifanya hapa juzi kati, ambayo ilikuwa ni party kubwa kule pande za Kenya ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la All White Party ambayo aliweza kuifanya mwanadada Tanasha, na aliweza kukusanya baadhi ya mashabiki wengi wengi sana. Na kitendo hicho bwana mwanadada Zari hakuweza kuamini, kwa sababu yeye kama yeye alijua mwanadada Zari ama mwanadada Tanasha ni msanii ambaye bado ni kama chipukizi. Hivyo mwisho wa siku akajikuta yeye ndio mtu ambaye alizani vitu ambavyo sivyo, na mwanadada huyo tunamuona kwa sasa hivi anafanya vizuri sana, mashabiki ni wengi, watu wanamkubali ni wengi kupita kiasi, lakini pia wale wasanii wenzake ambao wanamkubali pia ni wengi sana, na ndio maana aliweza kukusanya pia baadhi ya wasanii wakubwa kule Kenya. Lakini pia kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia Zari hakuweza kulifumbia kimya, na pia amesema ametoa sababu ya kwamba ni kwa nini mwanadada Tanasha anapendwa sana na baadhi ya wasanii wakubwa, lakini licha ya kupendwa na baadhi ya wasanii wakubwa, ni kwa nini mwanadada Tanasha huyu ameweza kukonga mioyo ya mashabiki wengi Sana sana sana. Mwanadada Zari anaeleza sababu ya kwamba kitu kinachomfanya mwanadada Tanasha anapendwa na watu wengi kwa sababu ni mwanamama ama ni mwanamuziki ambaye ana kila aina ya kuitwa mwanamuziki bora ama mwanamama bora, kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana ana hekima na busara zake, lakini pia tunamuona hana skendo skendo, ni mwanadada ambaye anafanya kazi yake kiumakini. Hivyo basi ndio chanzo cha kufanya watu wengi wanaweza kumkubali sana mwanadada Tanasha kwa sababu hana skendo, hafanyagi kazi kwa kiki wala hanaga zile tabia za kufanya mtu ama shabiki aweze kumkasirisha. Hizo ndo sababu ambazo mwanadada Tanasha anazo na mwanadada Zari ameamua kuziweka wazi, na ile kushentaja tu kusema kwa nini Tanasha anapendwa sana na watu wengi, basi Zari ameweza kuitatua. Hivyo basi kama mwanadada Zari alivyoangukia pua kutokana na vile vitu ambavyo yeye kama yeye hakudhani vitatokea, basi kitendo hicho Zari kinamfanya anajisikia kama aibu fulani hivi, kwa sababu siku zote tunajua Zari ni mshabiki wa Tanasha Donna. Yaani yeye na Tanasha Donna ni mtu ambaye anamsupport sana katika kazi yake ya muziki, lakini mwisho wa siku tuliona katika show ile kubwa ambayo mwanadada Tanasha alifanya, mwanadada Zari hakuweza kufika pale, lakini licha ya kufika, lakini mwanadada Tanasha aliweza kufanya vizuri, tena vizuri sana, kwa sababu walikuwa na mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamkubali, lakini licha ya kuwa na mashabiki pia walikuwemo wasanii wenzake wengi sana ambao walikuwa wanamkubali sana mwanadada Tanasha, na waliweza kufanya vizuri sana katika pati ile. Lakini licha ya kwamba mwanadada Zari hakuwepo, lakini mwisho wa siku akajikuta ameangukia pua kwa haya ama aibu, kwa sababu alizani kama yeye akiwa hayupo katika show ile, basi show ile haitaenda poa. Lakini mwisho wa siku bado tumeona show ile imeenda vizuri, mambo yamekuwa mazuri, basi pati ile ilikuwa ni ipo bam bam sana. Hivyo basi kama mwanadada Zari alivyoamua ama alivyoona kitu sahihi kufanya kwake ni kumpongeza mwanadada Tanasha, kwa sababu mwanadada Tanasha kusema la ukweli tunaona sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, na siku zote mtu pale anapofanya vizuri basi anahitajika kupewa pongezi, na kitendo hicho bwana tumeona mwanadada Zari ameweza kumpongeza mwanadada Tanasha kwa sababu ni msanii ambaye anaonekana sasa hivi anafanya vizuri sana kuliko msanii mwingine kule Kenya, na tunaona ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana sana sana, na hivyo kitendo hicho bwana ndio kitu kilichomfanya mwanadada Tanasha ama mwanadada Zari aweze kumkubali sana mwanadada Tanasha kama shabiki wake, kwa sababu anaonekana ni mwanadada ama ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ni msanii ambaye ana juhudi sana, licha ya kwamba ni msanii mchanga, ni kwa maana hana miaka mingi katika tasnia hii, lakini msanii ambaye anaonekana anafanya vizuri sana, ana juhudi sana ya kazi, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kukusanya mashabiki wengi licha ya kwamba ni msanii wa muda mchache. So mtazamaji wetu, unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako kutokana na update zote ambazo mimi Miss Kidzee nimekuletea hapo, lakini pia licha ya kudrop comment yako, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu, nikimaanisha bofya alama ya kengele hapo. Lakini ukumbuke kwamba maoni ni kitu muhimu sana kwako, ili sie tuweze kujua ni kitu gani ambacho kipo sahihi ama hakipo sahihi kutokana na maoni yako wewe kama shabiki yetu.